Natoka nyumbani asubuhi, wakati natoa gari getini, nikapigiwa simu na mke wa kakangu kwamba jengo alilokuwepo dada yangu limedondoka, na kama unavyoona hili jengo ni la ghorofa, ukiambiwa hilo neno hata nguvu ya kuendesha gari hauwezi kupata.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilichukua pikipiki, nashukuru Mungu nilifika, lakini bahati nzuri nilipofika eneo la tukio nikakuta uongozi na wenyewe umefika kwa ajili ya kusaidia kuokoa.
Mm. Mm.
Baada ya hapo walituruhusu sisi ambao tuna ndugu zetu huku kuingia, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, kila mmoja anaingia kwa spidi, ambapo ilikuwa ina uwezo wa kuzuia pia zoezi la utendaji kazi likawa gumu kidogo.
Mhm. Mm.
Yes, kwa hiyo walipoelewa kwamba sisi ni ambao ni waanga, walitupa ushirikiano tukaingia, tukaanza kutoa na maelekezo kwamba hapa panapitika hivi, panapitika hivi, kwa sababu pia ni sehemu ambayo tunafanyia biashara kila siku.
Mm. Mhm. Mhm.
Yes.
Na mm.
Lakini nashukuru Mungu zoezi lilikuwa linaenda vizuri, ila kwa bahati nzuri nasema kwa sababu dadangu naweza kumuokoa, ila kwa jana sikuweza kumuokoa, ambayo ilikuwa ni Jumamosi, sikufanikiwa kumuokoa, lakini sikukata tamaa kwa sababu niliamini atatoka.
Mm.
Kuna mahali unatakiwa utoe nafasi ya Mungu, unaachia nafasi ya Mungu kwa sababu ya mazingira unayoona.
Mm.
Mazingira mimi nilikuwa nayaona kwamba uongozi wote ulikopo huko hapa. Kwa panapokuwa pana uongozi wote tena ule wa juu, ni ngumu kutokea uzembe tuseme. Kwa hiyo tulipoona na lile zoezi la kwenda, kwa sababu mimi mwenyewe ninaona live, kwa niliacha nafasi ya Mungu pale. Na kweli Mungu alisaidia. Leo Jumapili majira ya saa 2 kasoro dadangu akawa tayari ameshaanza kufanyika toka. Na sio dadangu tu, alitoka na watu wengine ambao walikuwa wako naye pamoja kwenye ile frame.
Mm. Aha. Na labda kaka, wakati dada yuko mle ndani alikuwa anawasiliana naye kwa simu? Maana kuna nafikiri kwenye mtandao alikuwa anaonyesha kwamba anakutumia message.
No. Yaani tulikuja kuwapata kwenye simu ni usiku.
Mm.
Ilikuwa ni usiku kwa sababu kwa ule muda network ilikuwa ni ilikata, kwa sababu watu walijaa. Mahali pakijaa watu network inakuwa ni ya shida. Lakini ilipofika saa 7 usiku network iliweza kufanyaje?
Mm.
Kurudi. Ndio pale tuliweza kuwapata hewani, na tulipowapata hewani ndio wakatueleza tulipo ni wapi, na ndo tukajaribisha kueleza uongozi, na bahati nzuri na wenyewe pia wakatupa ushirikiano, kwa sababu zaidi kwa tunahitaji kuokoa watu wakiwa wazima.
Aha.
Yes.
Na hali ya nyumbani ilikuwaje wakati mmepata hiyo taarifa? Hali ya nyumbani ilikuwaje?
Kwa kweli nadhani sio nyumbani. Mtu yote ana jamii, jamii yote ilikuwa ina taharuki, na sio jamii yetu tu, pamoja na Kariakoo nzima watoto walikuwa na taharuki, kwa sababu hili jambo la kukuta hata ulikuwa unapita njia kwenye hiyo jengo tayari na wewe kama umeshapata changamoto kama hiyo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo naamini taharuki ilikuwa sio ya nyumbani kwetu au ya familia yangu, bali ni taharuki ya jamii nzima, kwamba kila mtu alikuwa kwenye taharuki.
Aha. Nilitamani kufahamu kaka, wakati dada umempata kwenye simu, ni neno gani alikwambia?
Zaidi alisema naombeni mpambane muweze kutuokoa.
Mm.
Hapa tulipo tumechoka, lakini naombeni mpambane muweze kutuokoa. Sasa kwa kuwa walituelekeza walipokuwepo na tukaenda kwa kukisia, kwa sababu jengo baada ya kudondoka na maana mnaenda kwa kukisia. Tulitoboa karibia sehemu tatu, zote hatukufanikiwa kuwafikia kwa sababu pia namna zile slabu zilivyokuwa zimedondoka.
Mm.
Lakini tulipokuja kupata sehemu ya 4 ndo Mungu akasaidia, tukapata njia, kabla hatujaokoa tukapata njia ya kuwapitishia oxygen.
Mm.
Baada ya kupata njia ya kuwapitishia oxygen, ndipo tukaweza kuwapitishia na tundu dogo tena la kuweza kuwapitishia maji yenye glucose. Nadhani ndio pia ni kitu ambacho kiliweza kuwasaidia.
Dada yako alikuwa katika moja kwenye ile video ambayo anaoneka kwamba kuna mkaka ameonekana kwamba jasho limezidi na akawa kuna mmoja dada anasema jamani hatuna hewa.
Ni wenyewe walikopo ndo wale kwamba wanaomba wana hewa, lakini baada ya muda tulivyojitahidi wakapata oxygen, ndo wao walipata nguvu, na hata mimi dadangu anatoka anaongea, na mpaka sasa hivi Mungu amesaidia, ameruhusiwa, ameshaelekea nyumbani.
Kwa hiyo wale wote wametoka.
Ya, wameruhusiwa wote, ni mmoja tu alibakia kwa sababu ya kufanyiwa x-ray.
Aha.
Lakini wote wanaendelea vizuri na wanazungumza. Mungu ni mwema.
Asante sana.
Asante.